Kwa jina naitwa Mariam Yahya Hussein, nimetokea Dar es Salaam na nia na madhumuni ya kuja hapa baada ya kusikia tangazo la mheshimiwa la kusaidia watu wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo niko hapa, nimesaidiwa na nashukuru Mungu, nimesaidiwa kwa haraka sana, na pia napenda pia kuambia wajane wenzangu wasikate tamaa, waje wapate misaada kama hii. Na pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Makonda, Mungu amjalie na amweke kwa utaratibu huu aliofanya, ni utaratibu mzuri sana. Pia napenda kumshukuru Rais Mama Samia kwa kuweza kumweka Makonda na kumwamini na kumpa majukumu haya, naendelee kumweka. Baada ya mume wangu kufariki mwaka 2018 mwezi wa 4, walitokea ndugu wa marehemu, haswa huyo mjukuu wa kakake marehemu, kuzuia mali zangu, kunipeleka mahakamani, kunikana, kusema mimi ni mfanyakazi, sikuwa mke, na kuwakataa watoto, kudai ma DNA. Na meanwhile wanavyofanya hivyo, wanahodhi mali, wanachukua kodi, mimi hawanipi hata senti 5. Nimekaa kesi zote nimeshinda, lakini sina nachokipata. Kwa muda wote wa miaka 6 watoto hawasomi, hawaendi shule, wanaishi mazingira magumu na hatarishi, lakini mali za baba yao zipo, mali za mume wangu zipo, zinatumiwa na watu wengine. Kuna nyumba mbili, moja iko Majengo, nyingine mtaa wa Pangani, na zote zina wapangaji hapa Arusha. Nimepewa barua nipeleke mahakamani ili niweze kupangiwa kesi ishe, kwa sababu kesi inapokuwa mahakamani wameweka notice of appeal. Kila napokwenda wakiitwa hata tufanye settlement out of court, wanadai kama kuna kesi shauri linaendelea mahakamani. Kwa hiyo siwezi kusaidiwa. Kila naposhinda wanakata rufaa. Kila naposhinda wanakata rufaa. Na rufaa mpaka ije kusomwa inachukua muda. Na hii ya mwisho ndo hata sijui tutapangia toka 2021, sijui tena itasomwa lini. Barua ya mahakamani itanisaidia mimi kupangiwa kesi ambayo imekwama.
Malori yangu yana majina yangu mheshimiwa. Nimeumwa hapa Aleni ananijua, nimepigwa stroke miaka.
Aliyekunyang'anya nani?
Alikuwa ni mpenzi wangu, tumenyang'anyana, amenidhulumu, kila mtu RPC ananijua, ma OCD. Mheshimiwa, nimekuandikia hii barua, mimi nakuombea hadi umekuja Arusha hapa, mimi nakuombea tangu Dar es Salaam unavyosaidia watu. Nimekuja juzi ukiwa pale, nimekuja hapa sana, watu wananipa hivi vyombo vya sheria vyote nawafuata na wheelchair, sikupata msaada na magari haya yanachinjwa. Ananiambia niende mahakamani, sina tena hata shilingi moja mheshimiwa.
Yeye yuko wapi?
Ameenda Songea, lakini magari yako yanachinjwa kule kwa Mrombo.
Yanachinjwaje?
Anatoa injini, anatoa makontena, anauza kimoja kimoja, maana hawezi uza bila mimi mmiliki ambaye ni direct.
Yuko hapa hapa?
Ndio mheshimiwa, yako kwa Mrombo kule kwa kocha Kimori.
Magari yako sehemu gani?
Sipewi gaio lolote mheshimiwa, nimeteseka sana. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzuri hivi, nimeshachakaa kabisa mheshimiwa.
Kweli chuma. Ah! Watu wana roho ngumu.
Mheshimiwa, nimemwambia Mungu siku moja nikuone Dar es Salaam, lakini umekuja hapa, ni maombi yetu. Sijui nashindwa niseme nini mheshimiwa.
Mume wako mmeachana lini?
Tuliachana miaka 6.
Mlipeana talaka?
Kwa iko kwa Hakim James, ila amemwambia hakimu usizungumze, ndio Hakim James kaniambia nije huku na nikitoka kwako niende mahakama kuu.
Yaani hakimu ndio akakwambia uje huku.
Kabisa Hakim James.
Hizo gari zina jina lako.
Kabisa mheshimiwa, na ninazo memorandum za Braille, sipewi hata mia, mimi naomba hata nauli ya kwenda nyumbani.
RPC yuko wapi? Atusaidie kitu hapo.
RPC anani.
Mimi nachomuomba RPC, umpe taarifa eneo ya magari yako yalipo. Atachukua yale magari anayapaki pale Central.
Asante baba.
Alafu tunakubaliana na mwenyekiti wetu wa chapter ya Tanganyika Law Society hapa, atatupatia wanasheria wanakuandikia proceeding nzuri kabisa, alafu tunaifungua kesi mahakamani.
Asante. Asante baba.
Wakati huo magari yako sehemu salama, ili wewe una amani ya kwamba hakuna vitu vinavyofanya nini, ili mradi nyaraka za umiliki wa magari zinasoma jina lako.
Kabisa hivyo tu. Zote ni zangu baba, zote kabisa.
Kwa hiyo RPC atapitia hizo nyaraka, kesho magari yanachukuliwa na hamia pale. Tumeelewa mamangu?
Asante baba.
Alafu wanasheria wanakutengenezea utaratibu, alafu tunaenda mahakamani kufungua nini?
Kesi. Na kama akiona kupitia watu wake RPC akigundua kwamba hilo jambo linaweza kuisha kwenye utawala wa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au kwake polisi, yule mhusika ataitwa, mtakaa kitako, mtaelewana na kesi inaisha. Bado nampenda?
Hapana baba, nampenda lakini
Usio kanigeuka baadaye.